Habari za wakati huu wapenzi watazamaji wa Michenga TV, tupo na mtiania ugombea wa diwani kata ya Malolo. Atajitambulisha pia atatuelezea amepokeaje mapokeo ya wajumbe ambao wamemuunga mkono kwa namna moja ama nyingine katika kumsindikiza leo hii kuchukua fomu ya ugombea udiwani katika kata ya Malolo ngazi ya serikali. Karibu sana mheshimiwa.
Nikushukuru mwandishi wa habari. Kwa jina naitwa Jafari Mwambe, ni mtiania kwa ngazi ya udiwani kwenye kata ya Malolo kupitia Chama cha Mapinduzi. Majuzi nimepata barua ya kuteuliwa ya kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi kupitia kata yangu ya Malolo, na leo hii viongozi wangu wa kata wakiwa na wanachama wengine nikiungwa na vijana wa Umoja wa Vijana UWT na wazazi pamoja na hamasa wamenisindikiza kwenda ofisi ya kata kuchukua fomu, na tayari hapa ninavyoongea, mwandishi wa habari, nimeshapata fomu, naenda kuijaza na baada ya siku 2 nitairudisha kwa ajili ya niwe mgombea wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi kupitia nafasi ya udiwani ili niweze kukutana na wagombea waliotia nia kwenye vyama vingine ili wananchi watumie fursa ya kidemokrasia siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 kumchagua kiongozi bora na sio bora kiongozi.
Asante sana mheshimiwa, tumeona mapokeo mengi sana baadhi ya vijiji ambapo tumepita. Je, unawaahidi nini awamu hii? Maana miaka 5 iliyopita kuna miradi kadhaa katika nia yako ugombea wako ulitangaza malengo yako na umefanikisha. Je, unatuahidi nini vipengele ambavyo vimebakia katika vijiji baadhi ambavyo wanakero nao?
Kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025 yapo mambo mengi tumeyatekeleza kupitia chama changu cha Chama cha Mapinduzi, na ninaamini maisha ni mchakato, hatukuweza kumaliza yote, lakini yale tuliyaweza tumeweza kuyatekeleza, ikiwemo sekta ya elimu pamoja na barabara na miundombinu ya umeme. Tukisema elimu, ziko changamoto ambazo tulikuwa tunazo kwenye kata ya Malolo. Tulikuwa na shule moja ya sekondari ya Mchopa kutokea mwaka 2009 mpaka 2023 tulikuwa na shule moja, na kuna wanafunzi wa kijiji cha Michenga na Bei walikuwa wanatembea urefu wa kilomita 10 kwenda na kurudi, zaidi ya kilomita 20, na tayari tulimwomba mheshimiwa mbunge ambaye ni mstaafu waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alimpelekea Mama Samia kilio chetu, na tayari Mama Samia alitolea azai kwa kutuletea fedha milioni 560,552,827, na tayari tukawa tumejenga shule ya sekondari Michenga. Kwa maana swala la elimu limekaa vizuri, na kwenye elimu za msingi bado miundombinu haijakaa sawa. Yapo maeneo ambayo yalikuwa ni chakavu sana, ikiwemo shule ya msingi Malolo ambayo ilijengwa 1941